Na watu wa nchi yetu ya Kenya kwamba Kenya itasonga mbele, Kenya itabadilika na tutakuwa na taifa ambayo tutajivunia kama Wakenya. Nakumbuka mapema mwaka huu tulienda pale Nyayo Stadium, tukasema tumekuwa na changamoto ya mambo ya mvua katika taifa letu la Kenya, na tukapata matatizo, hatukupata mapato ya kutosha. Mwaka uliopita tulikosa karibu magunia milioni 10 ya mahindi, ikatuletea matatizo, bei ya unga ikapanda, si ni kweli? Tukasema tutakuwa na mpango. Tumeweka mpango, tumeketi chini na wakulima, lakini tukasema hii mpango hata kama tuko nayo, tumenunua mbolea, tumepatia wakulima mbegu, wakulima wamejitayarisha, lakini Mungu asipotuletea mvua, hii kazi yetu itapotea. Tukaenda pale Nyayo Stadium tukamuomba Mungu. Hata wengine wakatuchekelea wakasema, "Angalia hawa, ati rais mzima ameenda ati hapo Nyayo Stadium ati kuomba." Lakini jameni, Mungu alitupatia mvua, hakutupatia? Mungu mwaka huu ametupatia mvua ambayo hatujaona karibu miaka 4. For the last four seasons we've never got a harvest like the one we have this year. Na tunamshukuru Mungu. Mipango yetu na tukaweka Mungu katikati ya hiyo mipango, ndio sababu leo tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo inaendelea saa hizi. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tusirudi mahali pale tena, mahali unga inafika shilingi 230. We will never go there again. Mungu atatusaidia so that we have enough food to feed our country. Na hiyo ndio mpango yetu. Hata juzi mlisikia tukawa na habari pengine kutakuwa na El Nino ambayo itaharibu kule, itaharibu mahali ingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa, lakini haitafika pale ya kuharibu. Si tunamshukuru Mungu jameni? So na hiyo mvua nyingi ambayo tutapata, pia tumejipanga katika hii short rains, tumepanga pia wakulima watuzalishie chakula tena so that we have another harvest by January or February. Na ndio niliwaeleza ya kwamba njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya sio maandamano, na kama ni maandamano, ni maandamano shambani, kwa sababu unga haitoki kwa duka, unga inatoka kwa mahindi, na mahindi inazalishwa shambani. Ama namna gani jameni? So na hiyo ndio mpango yetu, and I want to promise you that going forward we have a comprehensive plan on food production so that Kenya never goes back again to a place where citizens wanalia wako na njaa. We have to work hard, na hiyo ndio mpango yetu. Tunaelewana? So tutashirikiana hivyo, na hiyo kazi inaendelea saa hizi. We have a comprehensive plan on how to deliver on that. Vile vile.